Amen. Samuel. Kuna Samuel wa kwanza na kuna Samuel wa pili. Ukifika kwenye Samueli nitakuelekeza ni wapi. Samueli wa kwanza sura ya 19, tutaanza na mstari wa 18. Samueli wa kwanza sura ya 19 na ule mstari wa 18. Ikiwezekana na mic hii uniwekee stereo ya kuongelea kama Mungu akikujalia. Yes, hallelujah. Hapo niko sawa kabisa. Amen. Narudia tena kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19 kuanzia ule mstari wa 18.
Soma
Asante, karibu.
andiko matakatifu ya neno la Mungu, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19 kuanzia ule mstari wa 18.
Ndio. Yes.
Neno la Mungu linasema, hivyo Daudi akakimbia akajiponya,
Ndio. Hivyo Daudi akakimbia akajiponya.
akamwendea Samueli huko Rama,
Akamwendea Samueli huko Rama.
akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda.
Akamwambia yote ambayo Sauli aliyomtenda.
Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi.
Kisha yeye na Samueli wakaenda katika Nayoth.
Naye Sauli akaambiwa kusema.
Naye
Wazee na miaka 60, achana na history. History haikusaidii. Sio kama mnanielewa vizuri. Eleza short and clear kwamba bwana iko hivi, mimi hapa sihitaji haya mambo za kesi maisha. Amen. Unajua? Mnanielewa eh? Siasa zinatufelisha. Hata yule jamaa alianza siasa kwa Yesu. Unajua mimi sina mtu wa kunitia kwenye birika, wenzangu wote wana watu, mimi sina mtu. Kama wewe huna mtu ulikujaje basi? Ulihitaji usije. Unajua wenzangu wana waume mimi tu niko zangu dada yangu hapa nitafanyaje? Naambia kazi kwako. Haleluya. Kwa nini wewe ukose? Na kwa nini wao wapate? Hilo ndio swali kuuliza sasa. Umepata fursa, shida yako ni nini? Nahitaji suluhisho la maisha. Kwa sababu unaweza ukampata mume hapo ukapata miiba mingine. Unaniangalia kwa macho ya nani? Utanielewa baadaye. Yaani suluhisho unahitaji kupata kitu sahihi wakati sahihi. Amen. Akamwambia, akaja yule. Akamwambia, ndugu yangu, Roho Mtakatifu ni Mungu wa maana sana. Naambia huyu anayekueleza mambo yote haya, huyu tayari walishamchezea. Walishamchezea yeye. Kwa hiyo mtakuwa tu 1 2 3. Nasikia? Eh? Wewe unamuona kama anasali kanisani lakini wanamuona ni mchawi. Umeelewa vizuri? Kwenye maombi, hili ni chawi, huyu ndo anatufelisha kwenye maombi huyu. Kaanza kuangalia, nilitamani niende kwenye hilo kanisa. Chawi, wanamtenga wamama wanamtenga, ni mchawi. Si nimefanya hivi, sio amemrudishia miguu usoni. Kaambia sikiliza. Nikamwambia wewe huwezi ukajua ulimwengu wa roho unavyotenda kazi. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso watu hawaelewagi pale, wanasoma tu kama historia. Ukisoma kwenye Efeso sura ya 6 mstari wa 10 kuendelea pale, yale ambayo tunapambana nayo katika ulimwengu wa roho ndio utajua. Na sisi silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Sasa nini kilichofanyika? Nikamwambia, Mungu ananiambia huo uso ulishabadilishwa, ushabakia tu mwongo, mwongo. Halipo huo, ile face yako ya halisi haipo. Watu wanaitumia huko. Unapewa ni uso la hovyo, ukionekana katika ulimwengu wa roho unaonekana ni mchawi. Unanishangaa. Unanishangaa. Utakapokuwa utaelewa baadaye. Unatoka hivi na Mungu, wanatema mate. Sio hali ya kawaida hiyo, sio hali ya kawaida. Hili nalo, hiyo hali sio ya kawaida. Biblia inasema Mungu kabla ya kuwatoa Waisraeli katika ile nchi ya Misri, anahakikisha mafuta yako ya kibali juu yao. Kama unanibishia waulize. Anasema akawapa kupendelewa katika Misri, akamwambia katakeni vyombo vya fedha. Uongo kweli? Eh? Eh? Kama unanielewa inua mkono namna hii. Wewe uliyesoma, kuna wengine hawajasoma na Biblia.
Nendeni kwa Wamisri mkatake vyombo vya nini? Vya fedha na vito vya thamani na kila kitu. Unajua kilichotokea? Wamisri wenyewe kwa hiari yao wakawa wanabeba yale madhahabu, wakawa wanabeba madini, waliokuwa watumwa. Nini manake? Yale mafuta yanageuza uteka, yanamfanya kuwa mtu anayeheshimiwa. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia mama, usilie. Sasa ngoja uone kazi. Mungu anarudishaga vitu. Hivi vimechukuliwa katika ulimwengu wa roho, sasa vinarudishwa katika ulimwengu wa roho. Tukaliita jina la Bwana. Tukaliita jina la Bwana. Unasikia? Unamwona mtu ananyoka kama anataka kufa kama nyoka. Ambia mimi sitishwi na sarakasi, natishwa na namna vinavyorejea vile ambavyo Mungu amesema. Hicho ndio kinachonitisha. Hata umejivuta kama kipili, anaitwa nini yule nyoka yule? Nisaidie wataalamu wale watu, kama wako watu wa BAKITA mzee, kipili, kuna nyoka fulani kifutu kifutu hivi lakini amevimba vimba amejaja, anaitwaje? Ndio watafuta watu wa BAKITA na wenyewe wako hapa. Ay, anaitwaje? Tuna haja ya kurudi darasani kwa hakika. Amen. Ipo haja ya kurudi. Tunaonekana tulifanya Kiswahili wengi. Kuna joka fulani fupi fupi namna hii, lakini limejazia na kila lifutu futu hivi, lakini anaitwa, kuna kibantu anaitwa kipili. Mama Askofu amenisaidia kipili. Sasa wote tukali mtu kipili. Wewe kama mganga yako sema kipili hivyo hivyo. Amen. Sasa anajivuta namna hiyo, anajivuta namna hiyo, anajivuta namna hiyo. Kilichokuja kutokea baada ya muda akawa kama amekufa pale. Mwache tu. Tukarudi kukaa. Baada ya muda sekunde kadhaa akafutuka. Nini? Anatoka kama hivi, yani sura inaanza kubadilika hivi. Yaani kama kuna vitu fulani inabadilika. Mwacheni tu. Sisi hatuna kazi. Kazi yetu tumemaliza. Hiyo kazi inayoendelea ni nyingine. Acheni tu. Sasa baada ya muda akaja kwa juzi jana alinipigia simu anasema, mtumishi wa Mungu uko wapi? Nikamwambia nimeondoka, niko pande zingine huko. Niko sehemu zingine. Haurudi? Nikamwambia inawezekana nisirudi au vipi? Kwani tatizo ni nini? Sema mambo yako safi. Mambo yako safi. Watu wengine wewe unashika mikono namna hii, kumbe wenzako walishapitia mikono muda mwingi. Angalia mikono yako namna hii, angalia hivi. Iangalie. Hizo alama nafikiri zinafanana. Angalia alama ya jirani yako na kwako zinafanana. Angalia. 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 Hiyo ni chapa. Angalia. Wengine wanasema kuna alama zingine sio za mali. Lakini ukija kwa Bwana unabatilisha hiyo chapa. Amen. Haleluya. Mtu mmoja akasema, akawa anatuambia bwana, ukiona mdada ana vinywele nywele hapa kumvindevu ndevu, hawa wako kwenye ukoo wa mali. Nikamwambia hiyo futa. Wako mtaani wana vindevu lakini wamepigika. Haleluya. Sasa unakali tafuta yule mwenye vindevu ndevu visharubu hapa kidogo, hao wenye kwenye mfumo wa hali wa mali. Kaambia hamna, unapotea ndugu yangu. Hii hapa inaondoka, hii inaweza kubadilishwa hii. Ndio maana Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Tutaweka mikono juu ya watu walio na ugonjwa watapata afya. Sio kwa miguu, sio kwa buti, mikono. Amen. Atabariki kazi ya mikono. Unakaanga mandazi, lazima matokeo yaamuliwe na hapa. Unafanya chochote, unafinyanga vyungu, yaamuliwe na hapa. Unapanda kamtama kako kasereka, inaamua hapa. Unafanya nini? Hapa. Sasa wajanja wanapita na hapa. Unafika tu namna hii, maharage kesho asubuhi yote yamechacha. Sasa nani atakula? Na watu karibia wengi wanasema wana vidonda vya tumbo, nani atakula maharage yako? Hamna kwa supu wala kwa nini. Nini? Mafuta. Anasema atabariki, anasema akawapaka mafuta. Unamkumbuka Lazaro wa Bethania? Namalizia hapa hapo tukaomba. Tunahitaji kukimbilia mahali sahihi. Mahali sahihi ni mahali hapa, mahali ambapo jina la Bwana lipo, mahali ambapo uwepo wa Bwana upo, mahali ambapo Roho wa Mungu ametamalaki. Hapo ndipo mahala pa kukimbilia.
Lazaro wa Bethania, ukisoma kwenye Yohana 11 nadhani sura ya 11 mistari ya pale chini utaona wewe mwenyewe kwa faida yako. Lazaro alikuwa amekufa, aliugua akafa, akampelekea taarifa Yesu, akamwambia Bwana, unajua umpendaye hawezi. Sawa. Akasema nitakuja. Amechelewa Yesu. Lazaro, Waswahili wa mjini wanasema akakata moto. Amen. Kakata moto. Basi kama kawaida na desturi, ukishafariki ni kukupeleka kwenye mahala unapostahili. Kwa hiyo wakatengeneza mchakato, wakamweka makaburini, akalazwa, akapumzika. Sasa Yesu ndo anaibuka. Si siku ya ngapi ilikuwa ni? Siku ya 4. Ilikuwa siku ya 4. Anafika Martha anamwambia, yaani ulingekuja wakati tunakwambia umechelewa. Bwana, umedelay. Kama ni kweli nimechelewa, lakini nilikwambia ukiamini utauona nini? Utukufu wa Mungu. Ikabidi aanze kumpanga ili aamini umbo lake, dada yake na marehemu. Sasa anafika anamwambia, anasema nimekuja kumwamsha huyu amelala. Anasema Bwana, unachoongea nini? Umma umekusanyika unamwambia amelala, mtu ananuka leo ni siku ya 4. It's just 4 days ananuka. Wewe unasema nini? Aliyelala ananuka. Amen. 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 Watu wengine wote wanaona Lazaro amekufa. Hata na akina akina nani? Alikuwa anaitwa nani dadake? Martha na Mariamu wakamwambia, na wenyewe hawaamini. Hawaamini. Akawaambia nimeshawaambia mkiamini mtauona wokovu wa Bwana. Kilichotokea unajua ni nini? Akawaambia walipoamini. Unajua lazima tuone kama Mungu anavyoona mambo. Naomba nikueleze. Lazima tuone kama Mungu anavyoona mambo katika maisha. Tusione kama tunavyoona. Naomba nielewe vizuri. Tusione. Yaani wewe unaweza kujiona leo uko hivi, kumbe hauko hivyo. Ona kama Mungu anavyokuona. Muombe Mungu akufunulie ujione kama anavyotaka Mungu kukuona. Amen. Sasa kilichotokea unajua ni nini? Yesu kuaminisha hicho, hakumwambia, hakusema Lazaro fufuka. Wengi mtakubaliana na statement ya Yesu alipoenda pale. Hakusema fufuka. Na sisi ndio maana wakati mwingine tunashindwa hata watu wengine kuwapa uponyaji, sisi ndio tunakuwa mikwamisho. Wewe unasema wewe Yesu alisema amelala. Sasa kama amelala ni kumwita tu Lazaro njoo huku nje. Mungu wangu. Jamaa, mambo akainuka kutoka kwenye ufu na misanda yake na lileso kichwani gubi gubi. Watu wanashangaa kama huu mzuka nini? Nini? Ili simu kama sio huyu ndio mwenyewe. Yesu akaangalia akamwambia, mfungueni nini? Miguu na mikono na muondoleeni leso, kisha muache aende zake. Unaweza ukawa umeokoka lakini mikono bado haijafunguliwa. Unaweza ukawa umeokoka.